الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. قال المؤلف رحمه الله: وفي الصحيح: من فارق الجماعة قيد شبر فمات فميتته جاهلية. Katika hadithi sahihi imekuja Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, man faraqa aljamaata qida shibrin, mwenye kulifariki kundi la Waislamu kiasi cha shibri moja, famata, akafa, famitatuhu jahiliya, kifo chake ni cha kijahiliya. Hadha alhadith fi sahihain من حديث ابن عباس رضي الله عنهما قال صلى الله عليه وسلم: من فارق الجماعة قيد شبر فمات فميتته جاهلية. Mwenye kufarik jamaa qida shibrin, kiasi cha shibri moja, akafa, famitatuhu jahiliya, kifo chake ni kifo cha kijahiliya. يقول الشيخ الفوزان حفظه الله في شرحه على هذا الحديث قال: هذا أيضا في الحث على لزوم الجماعة. Hadithi hii pia inahimiza kulazimiana na jamaa, kundi moja la Waislamu. فقال: من فارق الجماعة قيد شبر أي ولو قليلا, mwenye kufariki kundi la Waislamu japokuwa kwa kidogo, au adna mufaraqatin liljamaa, au chini ya kufarikiana na jamaa kiasi kidogo sana. Mata ala hadha walam yatub, akifa juu ya hilo na hajatubia. Qala wa hadha fihi fathu majalin liman ibtuliya bishay'in min ash-shudhudhat wal mukhalafat bi an yatuba qabla al-maut. Na hii ni kufungua nafasi kwa mwenye kupewa mtihani wa jambo lolote katika shudhudhat, mambo yanayotoka katika kiasi na mukhalafat, kama ana mukhalafa wowote wa sunna au wa jambo lolote la ibada, bi an yatuba qabla almaut, atubie kabla ya kufa. Amma idha mata qabla an yatuba fa innahu yamutu mitatan jahiliya, akifa kabla hajatubia huyo anakufa kifo cha kijahilia, yani yamutu wamahu khislatun min khisali ljahiliya, anakufa na huku ana moja katika mambo ya kijahilia. Kwa hiyo hadithi hii bado inaungana na hadithi zile nyingine zilizopita kwamba Waislamu wanatakiwa wawe jamaa wahida, kundi moja linalofuata aqida na manhaj ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na mtu asifarikiane na jamaa hata kwa kiasi kidogo. Kwa hiyo Muislamu anatakiwa awe pamoja na jamaatul muslimin, wala yashudha anhum, asitoke katika jamaa hilo kwa jambo lolote katika mambo ambayo yanahesabika ni kutoka an hadhihi aljamaa alwahida. Tumesoma hadithi zilizopita kwamba mwenye kutoka katika jamaa basi ameivua kamba ya Uislamu katika shingo yake. Kwa ni jambo la hatari mtu kutoka katika jamaa anakuwa ni katika khawarij ambao yamruquna min ad-din kama yamruqu sahmu min ar-ramiya, kama alivyosema Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Wa fihi abidawa aljahiliyati wa ana baina adhhurikum, abidawa aljahiliyati wa ana baina adhhurikum, hivi mnalingania ujahilia, ulingano wa kijahilia, na hali mimi niko baina yenu. Abidawa aljahiliyati wa ana baina adhhurikum. Qala hadha fi alqissati allati dhukirat sabiqan fi ihda alghazawat, hii ni katika kisa kilichotajwa huko nyuma katika moja ya vita. Lamma iqtatala shabani, walipopigana vijana wawili, ahaduhuma min almuhajirin wal akharu min alansar, mmoja wao ni katika muhajirin, wale masahaba wanaotokea kule Makka, na mwingine ni katika ansar, wale masahaba wa pale Madina. Wa kullu minhuma daa jamaatahu, kila mmoja katika hao watu wawili waliwaita jamaa zake, kila mmoja kaita kundi lake, huyu kaita muhajirin, huyu kaita ansar. Falmuhajiriyu daa almuhajirin walansariyu daa alansara, yule muhajiri akawaita muhajirin na yule ansari akawaita wale ansar, masahaba wa pale Madina. Wa hadha min da'wa aljahiliya, hii ni katika wito wa kijahilia, watu kuitana kwa hivyo. Marra bina hadha alhadith, sio? Almuhimu, walipogombana wale wawili, kila mmoja akaita watu wa upande wake, huyu akaita muhajirin na huyu akaita ansar. Ndiyo Mtume sallam aliposikia hivyo akasema maneno haya, abidawa aljahiliya wa ana baina adhhurikum, hivi kwa wito huu wa kijahilia nyinyi mnaitana na mimi niko baina yenu, bado nipo baina yenu, alafu mafanya mambo ya kijahilia. Wa haulai muslimun la yajuzu an yad'u bida'wa aljahiliya, hawa ni Waislamu, haijuzu kulingana huu ulingano wa kijahilia, kwamba kila mmoja aita watu wa kabila lake, huyu aita watu wa kabila lake, huyu aita, wakati ni Waislamu wote pamoja. Hiyo ndiyo mambo ya kijahilia, mambo ya taasub qabali au taasub baladi, ni mambo ya kijahilia ambayo Mtume ameyakataza. Waqala Abu al-Abbas, kullu ma kharaja an da'wa al-islami wal-Qur'ani min nasabin au baladin au jinsin au madhhabin au tariqa fahuwa min izai al-jahiliya, kila kilichotoka na da'wa al-Islam, ulingano wa Uislamu na Qur'ani, kila kilichotoka an da'wa al-Islami wal-Qur'ani, kila kilichotoka na ulingano wa Uislamu na Qur'ani, min nasabin, iwe ni nasaba, au baladin, au nchi, au jinsin, au jinsi fulani, au madhhabin, au tariqa, fahuwa min izai aljahiliya, hiyo ni katika iza aljahiliya, yani utukufu wa kijahilia. Wakijahilia walikuwa wakiitana hivyo na kujinasibisha kwa nasaba mtu, nasaba yetu kadha, nchi yetu kadha, jinsi yetu kadha, madhehebu yetu ni kadha.
Kwa hiyo kullu ma kharaja an da'wa alislam, kila kilichotoka na ulingano wa Uislamu na Qur'ani, min nasabin, iwe ni ulingano wa nasaba au ulingano wa nchi au jinsi au madhehebu au tariqa, fahuwa min izai aljahiliya, hiyo ni katika iza, yani utukufu wa kijahilia. Kanu ya'tazuna bidhalik binasab au balad au jins au tariqa au kadha. يقول الشيخ الفوزان حفظه الله: قال أبو العباس شيخ الإسلام ابن تيمية رحمه الله مبينا ما هي الجاهلية، نيني هو جاهلية. قال الجاهلية كل ما خرج عن الإسلام والقرآن، ni kila kilichotoka na Uislamu na Qur'ani, kilichotoka nje ya Uislamu na Qur'ani, huo ndio ujahilia. Falwajibu ala almuslim an yantasiba ila alislami walquran, lililowajibu kwa kila muislamu ni kujinasibisha kwenye Uislamu na Qur'an. Wala yantasibu ila alqabila au albalad, wala sijinasibishe kwenye kabila au nchi. Min babi alhamiyya waliftikhar, hii ni katika mlango wa kibri na kujifakharisha. Fala yajuzu an ya'tazza bilqabila, haijuzu mtu kujipa izzi na utukufu kwa kabila lake, kwamba kabila langu ni kadha, kabila langu tukufu ni kadha. Fala yajuzu an ya'tazza bilqabila, haijuzu kujipa utukufu kwa kabila, bali ya'tazzu bilislam, bali ajipe utukufu kwa Uislamu. Walillahi al'izzatu walirasulihi walilmu'minin walakinna almunafiqina la ya'lamun. Kwa Waislamu wote wana izza, wana utukufu kupitia Uislamu wao, si kupitia ukabila na nchi. Wala ya'tazzu bilbalad, wala sijipe utukufu kwa nchi. Fabiladul muslimina kulliha sawa, nchi za Waislamu zote ni sawa. Fabiladul muslimina kulluha sawa, fabiladul muslimina kulluha sawa. Hadha ni taakidi ya biladu, si ya muslimin. Fabiladul muslimina kulluha sawa, nchi au miji ya Kiislamu yote ni sawa. La maziyata libadhiha ala ba'd, hakuna daraja kwa baadhi yake kuliko baadhi nyingine. Illa ma mayyazahu Allah, ma mayyazaha Allahu an ghairiha, isipokuwa ile nchi au miji ambayo Allah ameipambanua kuliko miji mingine kwamba hiyo ni mitukufu, kama Makkata wal Madina, kama Makka na Madina, hizi zina utukufu maalumu, zimetukuzwa na Allah subhanahu wa ta'ala, lakini miji mingine yote ni sawa. Fabiladul muslimina kulluha sawa la maziyata liba'dhiha ala ba'd illa ma mayyazaha Allahu an ghairiha kamakkata wal Madina. Hii ni miji miwili mitukufu kuliko miji yote duniani, lakini miji mingine yote ni sawa kwa sawa. Qala amma baqiyatu biladi almuslimin fakulluha sawa, ama miji mingine ya Waislamu iliyobakia yote ni sawa, sawaun kanat fil mashriq au fil maghrib, sawa ilikuwa miji hiyo iko mashariki au magharibi. Wakadhalik la ya'taddu almuslimu bin nasab au bilbalad au biljins, vile vile asijihisabu muislamu kwa nasaba yake au kwa nchi yake au kwa jinsi yake. Fayaqulu ana arabiyun wa anta ajamiyun, hadha la yajuz. Hili jambo hili halifai katika Uislamu mtu kujinasibisha kwa Kabila lake au kwa nasaba yake. Yote haya ni mambo ya kijahilia. Hadha la yajuz ma dama al-akharu musliman fahuwa akhuk, muda wa kwamba yule mwingine ni Muislamu, huyo ni ndugu yako. Innamal mu'minuna ikhwa, Waislamu wote ni ndugu. Arabun wa ajamun, jinnun wa insun, kulluhum ikhwanun bil imani wal islam, wote hao ni ndugu kwa imani na Uislamu. Majini Waislamu ni ndugu zetu, ha? Majini Waislamu ni ndugu zetu, sawa sawa eh? Kwa hiyo Waislamu wote ni ndugu, hakuna ukabila katika Uislamu, hakuna utabaka katika Uislamu. Waislamu wote ni ndugu. Ya ayuha nnas inna khalaqnakum min dhakarin wa untha waja'alnakum shu'uban wa qabaila litaarafu inna akramakum inda Allahi atqakum. Kwa hiyo hakuna utukufu wa kabila, hakuna utukufu wa nasaba, hakuna utukufu wa nchi. Utukufu ni wa Uislamu. Au madhhabun utufia au baladin min nasabin au madhhabin, au madhhabin min madhahibi ulama, au madhehebu katika madhehebu za maulama kalhanafi walmaliki washafi'i walhanbali والظاهري وغيرها لا يجوز أن نتعصب لها, haijuzu kujipendelea au kufanya upendeleo wa hizi madhahibi, kwamba ana Hanafi, ana Shafi'i, ana kadha. Yote hii ni ujahilia. Innama na'khudhu bidalil, sisi tunachukua dalili. Ma wafaqa dalila akhadhna bihi, rai iliyowafiki dalili tunaichukua. Sawaun kana qawla imamina au qawla ghairina, sawa ilikuwa ni kauli ya imamu wetu au kauli ya asiyekuwa yeye. Naduru maa dalili haithu dar wala nataasabu birrijal, maneno ya Sheikh Al-Albani rahimahullah. Nahnu naduru bidalili haithu dar wala nataasabu birrijal. Qala wa kullu ulamai aimma, maulama wote hawa ni aimma, viongozi. Walillahi alhamd. Kullu ulamai ahli sunna aimma, maulama wote wa ahli sunna ni viongozi. Fa Abu Hanifa imamun lana, washafi'i wa Malik wa Ahmad aimmatun lana, wote hawa ni viongozi wetu. La natafarraqu, hatufarikiani tukasema ana hanafiyun wa anta hanbaliyun wa kadha wa kadha. Nahnu nattabi'u dalil, sisi tunafuata dalili. Kwa hiyo kauli ya bwana wa chuoni ikiwafiki dalili hiyo tunaifuata la shaka, lakini kauli ya mwana wa chuoni ikiwa ina khalif dalili, kauli hiyo hatutaifuata. Ma ihtirami, yani ihtiramina lahu, pamoja na kwamba twamuheshimu wanachuoni huyo, lakini maadama amekhalifu dalil min alqur'ani au sunna, kauli yake tuiwacha. Na hii ni kauli ya maima wenyewe, hawa maimamu wanne, kauli hii ni yao, kwamba kauli zao zikiwafiki dalili ndipo zifuatwe. Alimamu Shafi amesema hivyo, Alimamu Abu Hanifa amesema hivyo. Idha sahha alhadithu fahuwa madhhabi. Alimamu Shafi amesema kauli hiyo, Alimamu Abu Hanifa amesema kauli hiyo, na wote Kila mmoja anasema idha sahha alhadithu fahuwa madhhabi, hadithi ikiwa sahihi ndiyo madhehebu yangu hiyo. Kauli yangu ikikhalif dalili, basi kauli yangu ipigeni katika ukuta. Maneno ya Imam Shafi'i, acheni kauli yangu, fuateni dalili. Hawa ndio salaf ambao tuwafuata rai zao na kauli zao, ndio hawa salaf. Kwa sisi ni wafuasi wa hawa maimamu hawa. Wale wanaodai kwamba ni wafuasi wa Imam Shafi'i na huku wanafanya bid'a na mambo ambayo Imam Shafi'i hakuweza, ni warongo, wajinasibisha na Imam Shafi'i zuran wa buhtanan wa kadhiban. Sio kweli. Kama ni wafuasi wa Imam Shafi'i wasingefanya bid'a hizi. Imam Shafi'i alikuwa ni Nasiru Sunna, lakabu yake Nasiru Sunna. Sasa wao mbona hawamfuati kikamilifu Imam Shafi'i? Wakati Imam Shafi'i anasema hawa wanaofanya bid'a hawa watakiwa wapigwe viatu, wakamatwe wapigwe viatu, kudhalilishwa kwa bid'a zao. Mbona wafanya bid'a alafu wasema wao ni wafuasi wa Imam Shafi'i? Sio kweli. Hakuna katika salafu saleh aliyefanya bid'a, hakuna. Hakuna, wote wanakataza bid'a. Kwa hiyo ahlu sunna ndio wafuasi halisi wa hawa wa aimmatul arba'a. Qala nahnu nattabi'u ad-dalil idha laha lana ad-dalilu sawa'un kana ma'a imami au imamika fahuwa al-muttaba. Idha laha lana ay dhahara, idha dhahara lana ad-dalilu, ikidhihiri kwetu dalili, sawa ilikuwa dalili hiyo maa imami, pamoja na imamu wangu, au imamika, au imamu wako, fahuwa almuttaba, yeye ndiye mwenye kufuatwa. Wala nataasabu lirayi imamin au madhhabi imamin, hatupendelei sisi rai ya imamu au madhehebu ya imamu, bal natamassaku bilhaqi, bali tunashikamana na haq. Walhaqu wahid, kama wanavyosema maulama, alhaqu wahid la yataaddadu, haki ni moja, hakuna haki nyingi, haki ni moja tu. Wama ba'da alhaqi illa aldhalal, hakuna baada ya haki isipokuwa upotevu. Kwa hiyo haki ni moja tu, hakuna kwamba hii ni haki na hii pia anasema huyu ni haki, la. Au tariqa min nasabin au baladin au jinsin au madhhabin au tariqa. Tariqa min turuqi sufia, moja katika turuqi za kisufi. Fasufia lahum turuq, masufi wana turuq. Kullu taifatin laha tariqa wa laha shaykhun, kila tariqa, kila kundi lina tariqa yake na hiyo tariqa ina shekhe wake. Wa hum yataasabuna lihadhihi alashya, na wao wanataasab na upendeleo wa mambo haya ya tariqa, kanaqshbandi, atijani, alburhani, alqadiri, aljashti. Turuq nyingi wanazo sufia. Ila ghairi dhalik lahum turuqun kathira, wana turuqi nyingi. Ndio maana wanajiita ahlu tariqa, ahlu tariqa, masufi wanajiita hivyo. Wakati ule wa zamani sisi wadogo dogo watu wanafanya bid'a, lakini hawa watu wa masufi hawa ambao ni wanaghuluu katika usufia, hawa ilikuwa watu hawategemei, yani hawaoni kwamba wako sawa. Shanifahamu? Wakati ule sisi tuko katika ile mambo ya kisufi sufi, ile mambo ya Yusuf wacheka. Wakati ule sisi wadogo bado tuko katika usufi huu, hatujui. Usiona?
Ilikuwa tukiwaona hawa wenye ghuluu katika mambo ya zile nini zile dhikri zile, wale wa vifua wale, ha? Wale ilikuwa tuwaona kwamba wale hawamo, wale wanafanya makosa, wale ndio wafanya bid'a, tuwaona hivi wakati huo. Hawa wanaofanya dufu tuwaona wako sawa. Unaona sasa hivi wako pamoja wote. Sasa hivi unaona mambo yalivyozidi kuwa ubaya. Wale wanaopiga madufu wanaona hawa sasa ni wenzao kabisa. Unaona mambo yalivyobadilika. Lakini zamani hawa walikuwa waonekana kama wamepotea watu wa dhikri wale. Unaona sasa hivi wako nao pamoja, wanafanya pamoja zile bid'a zao. Unaona? Qala Sheikh hafidhahullah, walislamu laysa fihi inqisamat, Uislamu hauna vigawanyo namna hii kwamba tariqa tijania, qadiria, sijui nini. Uislamu hauna vigawanyo hivi. Alislamu huwa islamun wahidun, ni Uislamu mmoja. Walmuslimuna ikhwa, na Waislamu wote ni ndugu. Laisa hunaka naqshabandiyun wa qadiriyun wa burhaniyun wa ghairu dhalik, hakuna hiyo katika Uislamu. Waislamu wote ni jamaa moja, aqida moja, manhaji moja, lakini hakuna hivi vigawanyo hivi. Sijui wamevitoa wapi hivi. Hivi vigawanyo hivi sijui wamevitoa wapi. Muhammad yupo? Mashaallah. Shafahamu vyatoka wapi vigawanyo hivi? Mbona masahaba hawakuwa navyo, as-salafu salih wote hawakuwa navyo vigawanyo hivi, vimetoka wapi? Na Uislamu ni ittiba, hawa wamemfuata nani? Shaona usufi wa nani yake, ubaya wake ni mambo ya kuzushazusha. Masahaba hawakuwa na vikundi hivi, atabi'un hawakuwa na vikundi hivi, atba'u tabi'in kadhalika. Hasa ni mambo ya kuzushazusha, wakayaingiza katika dini, wameifanya ni ibada. Sasa ibada sio hivyo, dini sio hivyo, Uislamu si hivyo bwana. Yaqul kullu hadhihi min kaidi shaitan lilmuslimin, yote haya ni katika vitimbi vya shaitani kuwafanyia Waislamu. Shaitani anawafanyia vikundi namna hii Waislamu na kuwatoa katika dini yao na ibada zao, ni shaitani. Ashaitanu sawwala lahum wa amla lahum, shaitani anawadanganya na kuwapoteza na kuwafanya hivi, kufanya ibada ambazo hazikufundishwa na Allah wala mtume wake sallallahu alaihi wasallam. Alwajibu ala almuslimin an yakunu jama'atan wahida wa an ya'malu bikitabillah wa sunnati rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa bima alayhi salafuhumus salih. Wajibu kwa Waislamu wawe kundi moja na watekeleze kitabu cha Allah na hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam na kwa yale waliokuwa nayo watu wema wao. Idhan fahuwa min izai ljahiliya, aliyetoka an da'wa lislami min nasabin والقرآن من نسب أو بلد أو جنس أو مذهب أو طريقة فهو من عزاء الإسلام. كل هذه الأمور يقول شيخ الإسلام إنها من عزاء الجاهلية، ni katika kujinasibisha na ujahilia, kwamba mtu ajinasibisha kwa nchi yake au kwa nasaba yake au kwa tarika yake au kwa jinsi yake, madhehebu yake, yote yani katika kujinasibisha kwa kijahilia. Qala sallallahu alayhi wasallam min hadithi Ubay ibn Ka'b, wa man ta'azza bi'izai aljahiliya fa'a'idhuhu bihani abihi wala taknu. Wa man ta'azza bi'izai aljahiliya fa'a'idhuhu bihani abihi wala taknu.
Mwenye kujinasibisha na unasibisho huu wa kijahilia, fa'idhuhu bihani abihi, mwambieni au aume dhakari ya baba yake. Hamjafahamu? Waman ta'azza bi'izai aljahiliya fa'idhuhu bihani abihi, mwenye kujinasibisha kwa unasibisho huu wa kijahilia mwambieni ayume dhakari ya baba yake. Wala taknu, wala msifiche, sarihu, wekeni wazi, mwekeni wazi anayefanya hivyo. Sawa sawa. Naam, hadithi naam. Wala taknu ay sarrihu bialati abihi allati kanat sababan fihi ta'diban, hii yote ni kumtia adabu huyo na kumtesa, kumwadhibu huyo anayefanya hayo mambo ya kijahilia ya kujinasibisha kwa nasaba au kwa kabila au kwa nini au kwa nchi au kwa madhehebu. Waman ta'azza bi'izai aljahiliya fa'idhuhu bihani abihi wala taknu, yani msifiche, msifanye kinaya, mwekeni wazi. Bal lamma ikhtasama muhajiriyun wa ansariyun, bali walipoteta yule muhajiri na ansari. Faqala almuhajiriyu ya lalmuhajirin wa qala alansariyu ya lalansar, kila mmoja aita watu wa mji wake, enyi muhajirin, enyi ansar. Qala sallallahu alayhi wasallam, abidawa aljahiliya wa ana baina adhhurikum, hivi nyinyi mwaitana wito wa kijahilia wakati mimi niko baina yenu, sijafariki, niko na nyinyi, halafu mwaitana wito huu wa kijahilia. Wa ghadhiba lidhalika ghadhaban shadida, Mtume akakasirika kwa hilo, akawa na ghadhabu kubwa kwa sababu ya hilo jambo la kijahilia. Qala Sheikh Al-Fawzan, ma anna lafdha al-muhajirin lafdhun shar'iyyun, lafdhi la muhajirin ni lafdhi la kisheria, ni lafdhi la kisheria limekuja katika Qur'ani. Wa lafdhu al-ansar lafdhun shar'iyyun aidha, lafdhi la ansar pia ni lafdhi la kisheria vile vile. Lakin la yajuzu an nata'azza bil ansari wal muhajirin, lakini haijuzu kujinasibisha kwa ansar na muhajirin. Falmuhajiruna wal ansaru ikhwa, muhajirun na ansar ni ndugu. Wa hum jama'atun wahida, wao ni kundi moja. La nufarriqu bainahum, hatufarikishi baina yao. Fanantasibu libadhihim wa natruku al-akhar, tukajinasibisha na baadhi yao na tukawacha wengine. Kulluhum ikhwanuna, wote hao ni ndugu zetu. Kuna wakati fulani tulikwenda Ukunda hapa kwa ajili ya dawa. Tulipofika kule tukakuta watu wanaitwa muhajirin. Tumekuta watu wanaitwa muhajirin. Hasa katika muhadhara ikawa wakaulizwa, mbona nyinyi mwajiita muhajirin kwa nini? Maana sisi tumegura kwetu, tumekuja hapa, tumeacha mambo yetu, tumekuja hapa, sasa sisi ni muhajirin. Sasa tunaambia na kuna wengine wajiita ansar. Si kuna ansaru sunna wajinasibisha na ansar. Sasa huo ni ujahilia huo. Watu hawajinasibishi kwa muhajirin wala kwa ansar, jinasibisheni kwa salaf. Wote wanaingia hao, muhajirin na ansar wote ni salafu saleh, jinasibisheni kwa hawa. Wapi? He. Watu wameshaingia bid'a katika nyoyo zao bwana, hawakubali, waona ile ndiyo dini hasa, kumbe maskini ni taasub ambao hawaijui.
Kwa hiyo huo ndio ujahilia, kujinasibisha aidha kwa Ansar au kwa Muhajirin au kwa kadha. Babu wujubi dukhuli fil islami kullihi wa tarki ma siwah. Huo ni mlango wa wajibu katika kuingia katika Uislamu wote na kuacha usiokuwa Uislamu. Wa qaulullahi ta'ala, ya ayyuhalladhina amanu dkhulu fi silmi kaffa, enyi mlioamini ingieni katika Uislamu wote. Qala Sheikh Al-Fawzan, babu ad-dukhuli fil islami kulli, yani bimaana annaka taqbalu al-islama kullahu, maana yake ni kwamba wewe ukubali Uislamu wote. Fala ta'khudhu ba'dahu au fala ta'khudh ba'dahu wa tatruk ba'dahu, usichukue baadhi yake ukawacha baadhi yake. Wachukua baadhi ya mambo katika Uislamu, mengine wayawacha. Qala Allah subhanahu wa ta'ala, ya ayyuhalladhina amanu dkhulu fi silmi kaffa, ay fil islami, ingieni katika Uislamu wote. Iqbaluhu kullahu, ukubalini wote Uislamu. Wala ta'khudhu ba'dahu wa tatruku al-ba'd al-akhar, msichukue baadhi ya Uislamu mkawacha baadhi nyingine. Fa inna man fa'ala dhalik fa innahu kafirun bil islam, mwenye kufanya hivyo ni kwamba huyu ameukufuru Uislamu, sababu Uislamu la yatajazza, huwezi ukachukua baadhi ukawacha baadhi. Uislamu kullun la yatajazza. Qala Allah subhanahu wa ta'ala, innal ladhina yakfuruna billahi wa rusulihi wa yuriduna an yufarriqu bayna Allahi wa rusulihi wa yaquluna nu'minu bi ba'd wa nakfuru bi ba'd wa yuriduna an yattakhidhu bayna dhalika sabila ulaika humul kafiruna haqqan. Wale wanaomkufuru Allah na mitume wake, wayuriduna an yufarriqu baina Allahi wa rusulihi, na wanataka kufarikisha baina ya Allah na mitume wake. Wayaquluna nu'minu biba'd wa nakfuru biba'd, na wanasema tunaamini baadhi na tunakanusha na kukataa baadhi. Wayuriduna an yattakhidhu baina dhalika sabila, wanataka kufanya baina hiyo njia. Hao ndio makafiri kwa haki. Ulaika humul kafiruna haqqan, hao ndio makafiri kwa haki. Ay alladhi yu'minu bi ba'dhi ar-rusul au bi ba'dhi al-kitabi au bi ba'dhi al-islami wa yakfuru bil ba'dhi al-akhar fahuwa kafirun bil jami'. Yule anayeamini baadhi ya mitume au baadhi ya kitabu Qur'ani au baadhi ya Uislamu na anakufuru baadhi nyingine, fahuwa kafirun bil jami', huyo ni mwenye kukufuru yote. Haiwezekani kwamba waamini baadhi ya Qur'ani nyingine huiamini, waamini baadhi ya mitume mengine wengine huwaamini, waamini baadhi ya hadithi nyingine huziamini. Sasa ni Uislamu wa vipi huo? Kwa ikiwa huamini baadhi, ndio huamini yote, Qur'ani yote au sunna zote. Qala ta'ala, afatu'minuna bi ba'dhi alkitabi wa takfuruna bi ba'd fama jazaa'u man yaf'alu dhalika minkum illa khizyun fil hayati ad-dunya wa yawma al-qiyamati yuradduna ila ashaddi al-'adhab wama Allahu bighafilin amma ta'malun. Hivi mnaamini baadhi ya Qur'ani na mnakanusha baadhi? Hayakuwa malipo ya mwenye kufanya hivyo katika nyinyi isipokuwa ni fedheha na udhalili katika maisha ya duniani, na siku ya Kiyama watarejeshwa katika adhabu kali. Wama Allahu bighafilin amma ta'malun, hakuwa Allah ni mwenye kughafilika na hayo mnaoyafanya.
Uislamu hauruhusu jambo hili la kuamini baadhi ya mambo ya Uislamu na kukufuru baadhi. Baadhi ya mambo unayakubali, baadhi ya mambo huyakubali. Huo sio Uislamu huo. Falwajibu ala almuslim an yaqbala alislama kullahu, wajibu kwa Muislamu ni kuukubali Uislamu wote. Fayamalu bima yastati'u minhu, atekeleze kwa yale anayoyaweza katika huo Uislamu. Lakini yu'minu bihi kullihi, lakini aamini wote Uislamu. Ile utekelezaji ni fattaqullaha mastata'tum, mcheni Allah kiasi mnachoweza. Lakini jambo la kuamini ni lazima kuamini Uislamu wote. Amma an yu'mina bi ba'dhin wa yakfura bil ba'd al-akhar fahadha la yajuzu wala yakfi, hili halijuzu wala halitoshi. Au an ya'khudha min al-islami ma wafaqa hawahu, au kuchukua mtu achukue katika Uislamu yale mambo ambayo yanawafik hawa zake, mapenzi yake. Hili analipenda analikubali, hili halipendi hakubali. Hiyo haitakiwi, hiyo inakuwa si Uislamu. Au an ya'khudha min alislami ma wafaqa hawahu wa ma khalafa hawahu tarakahu, mambo ambayo yanakhalif hawa za nafsi yake anawacha. Fahadha aidan la yajuzu wala yakfi, hili halijuzu na halitoshi. Fayajibu an yuqbala alislamu jami'uhu, kwa lazima kukubaliwa Uislamu wote. Wa yu'mana bilislami kullihi, na uaminiwe Uislamu wote. Wazi hadha. Wa qawlu Allahi ta'ala ya ayyuhalladhina amanu udkhulu fi silmi kafa. Kafa yani jamia alislam, enyi mlioamini ingieni katika Uislamu wote, jamia alislam. Fala ta'khudh ba'dahu wa tatruk ba'dahu bihasabi hawaka wa raghbatika, usichukue baadhi yake ukawacha baadhi yake kwa kiasi cha hawa zako na mapenzi yako. Au ta'khudh alladhi yurdika, au chukue yale mambo ambayo yanakuridhia, yurdika, yanakuridhisha wewe. Alislamu kulluhu wahdatun mutakamila, Uislamu wote ni wahda mutakamila, kitu kimoja kilichokamilika. Kwa hiyo jambo la kuamini ni lazima, jambo la kuamini ni lazima. Muislamu aamini mambo yote ya Uislamu, ayaamini na ayakubali. Sasa kule kutekeleza, ajitahidi kutekeleza kiasi cha uwezo wake, lakini iman ni lazima kuamini Uislamu wote. Hakuna kwamba Uislamu bwana mpaka uweke ndevu bwana, Uislamu huo mimi siuwezi huo. Muislamu asema hivyo, Uislamu wa kuweka ndevu bwana huo mimi utanishinda. Mwanamme eti asema hivyo. Subhanallah. Lihya ni zinatu rijal, bali ya kwamba ni lazima kumfuata Mtume sallam. Kadhalika ni zinatu rijal, pambo la wanaume ni lihya. Sasa huwezi kwamba Allah amekuwafikisha amekupa neema ya lihya, alafu kila asubuhi la haula wala quwwata illa billah, wazinyoa ndevu Subhanallah.
Kwa hiyo lazima kuamini Uislamu wote, lazima kuukubali Uislamu wote bila kukubali baadhi ya Uislamu na kukataa baadhi ya mambo. Wa qawluhu ta'ala alam tara ila alladhina yaz'umun annahum amanu bima unzila ilayka wama unzila min qablik yuriduna an yatahakamu ila at-taghut waqad umiru an yakfuru bihi wa yuridu ash-shaytanu an yudhillahum dhalalan ba'ida. Alam tara ila alladhina yaz'umuna annahum amanu bima unzila ilayka wama unzila min qablik, je, umewaona wale wanaodai kwamba wao wameamini yaliyoteremshwa kwako na yaliyoteremshwa kabla yako. Yuriduna an yatahakamu ila taghut waqad umiru an yakfuru bih, wanataka kuhukumiana kwenye taghut, yani sio kwa sheria ya Kiislamu. Waqad umiru an yakfuru bih, wakati wameamrishwa kukufuru hiyo taghut. Wayuridu shaitanu an yudhillahum dhalalan ba'ida, shaitani anataka kuwapoteza hao upotevu wa mbali. Qala Sheikh Al-Fawzan hafidhahullah, min ad-dukhuli fil islami kafa tahkimu sharia, ni katika kuingia katika Uislamu wote kuifanya kuhukumu kwa sheria ya Kiislamu. Fahadhihi min umuri lislam, haya ni hili ni katika mambo ya Uislamu. Falladhi yad'i annahu muslim walakinahu ya'zilu ash-shari'ata 'anil hukmi wa yahkumu au yuhakkimu alqawanin fahadha laysa muslima, yule anayedai kwamba yeye ni Muislamu lakini ya'zilu ash-shari'ata 'anil hukmi, anaiweka mbali sheria na hukumu, yani hahukumu kwa sheria ya Kiislamu. Wayuhakimu alqawanin, anazifanya hizi kanuni zilizowekwa na watu ndizo za kuhukumia au za kuhukumiana. Fahadha laysa muslima, huyu si Muislamu anayefanya hivyo. Qala ta'ala alam tara ila alladhina yaz'umun, qala yaz'umun waz-za'mu akdhabu alhadith. Az-za'mu ni mazungumzo ya urongo. Fadalla ala anna da'wahum laysat sahiha, hii inafahamisha kwamba madai yao siyo ya sahihi. Yazumuna annahum amanu bima unzila ilayka, hayo madai ya kwamba wanaamini yote yaliyoteremshwa kwako, haya ni madai siyo ya sahihi. Ndiyo maana ya Allah kutumia neno za'am. Qala wazamu akdhabu alhadith fadalla ala anna da'wahum laysat sahiha fala budda min alhukmi bima anzala Allah, kwa lazima uhukumu kwa alivyoteremsha Allah, yani hukumu ya sheria ya Kiislamu. Amma alladhi yuqsi alhukma bima anzala Allah nihaiyan, ama yule anayeweka mbali hukumu, kuhukumu kwa alivyoteremsha Allah kabisa, anaweka mbali kabisa. Wayaj'alu mahalla dhalika alqawanin, na anajalia mahali pa hilo kanuni hizi za kidunia. Hadha laysa bimuslim walau kana yazumu annahu muslim, huyu si muislamu hata kama anadai kwamba ni muislamu. Wa hadha fil Quran, na hii ni katika Quran. Alam tara ila alladhina yaz'umuna annahum amanu bima unzila ilayk wama unzila min qablik yuriduna an yatahakamu ila at-taghut. Qala unzur yuriduna, wa huwa ibaratun an niyatin fil qalbi faqat. Hii ni tafsiri ya nia iliyoko moyoni. Yuriduna an yatahakamu ila at-taghut, hii ni tafsiri ya yaliyoko moyoni, anakusudia kuhukumiana kwa taghut. Ibaratun an niyatin fil qalbi faqat, Nafsi ya ile kutaka au kunuia kwamba atahukumu kwa taghut, si sheria ya Kiislamu, ndio inaingia katika hii. Hii ni nafsi ya kukusudia. Qala wa huwa ibaratun an niyatin fil qalbi faqat fakaifa idha nafadha, vipi akitekeleza huyo? Anakusudia tu an yatahakamu, wanakusudia an yatahakamu ila taghut waqad umiru an yakfuru bih. Sasa fakaifa idha nafadha falamru ashaddu, akitekeleza sasa hiyo hukumu ya kitaghut akawacha sheria ya Kiislamu, jambo itakuwa ni baya zaidi. Idha nawa biqalbihi fahuwa laysa bimumin fakaifa idha nafadha. Shafahamu, akinuia tu moyoni mwake kwamba atahukumu kwa kanuni za kidunia awache sheria ya Kiislamu, huyu si mu'min, si Muislamu. Fakaifa idha nafadha, vipi akitekeleza kabisa? Alinuia na akatekeleza. Fal amru ashaddu, ni baya zaidi jambo hilo. Lakini hii pia inawekwa tafsiri ile Ibn Abbas radhiyallahu anhuma kwa ile aya waman lam yahkum bima anzala Allah faulaika humul kafirun. Ibn Abbas radhiyallahu anhuma anafasiri aya hii kwamba hii ni kwa yule ambaye ameitakidi kwamba sheria ya Kiislamu haifai. Sheria ya Kiislamu haifai, inayofaa ni sheria hii ya kidunia, kanuni za kidunia. Huyu ndio atakuwa minal faulaika humul kafirun. Ama yule anayefanya, yani anayehukumu kwa kanuni, lakini anaamini kwamba sheria ya Kiislamu ni aula na afdal kuliko hii, huyu haingii katika faulaika humul kafirun. Yanifahamu tafsiri ya Ibn Abbas radhiyallahu anhuma. Au anayehukumu kwa kanuni kwa hawa za nafsi yake, lakini anaamini kwamba sheria ya Allah ndiyo aula na afdal kuliko hii, huyu pia haingii katika faulaika humul kafirun. Sawa sawa, eh? Tusichukue aya juu juu tu kama makhawariji. Makhawariji wakufurisha viongozi wote wa Kiislamu, wote makafiri. Sio hivyo. Kwa nini haangalii tafsiri za masahaba? Tafsiru sahabi hujja idha lam yukhalif, au qawlu sahabi, qawlu sahabi hujja idha lam yukhalif nassan au lam yukhalifuhu ghayruhu min as-sahaba. Kwa hii ni tafsiri ya Ibn Abbas na haikukhalif nasi yoyote, na hakuna yoyote katika masahaba aliyekhalif tafsiri hii ya Ibn Abbas radhiyallahu anhuma. Kwa kama mtu si itikadi yake au haamini kwamba sheria ya kitaghuti au kanuni ya hapa duniani ni bora kuliko hii sheria ya Kiislamu, huyu inakuwa kwake ni kufrun duna kufrin, sio ukafiri kabisa, ni kufrun duna kufrin. Sawa sawa. Wa qawluhu ta'ala innal ladhina farraqu dinahum wa kanu shi'a lasta minhum fi shay innama amruhu ila Allah. Allah anasema wale waliofarikisha dini yao wakawa makundi makundi, lasta minhum fi shay, wewe usiwajali kwa jambo lolote. Allah anamwambia mtume wake lasta minhum fi shay, wewe usiwajali kwa jambo lolote. Innama amruhum ila Allah, jambo lao liko kwa Allah la kuwaadhibu hao wanaofarikisha dini yao. Yaqulu Sheikh Al-Fawzan hafidhahullah, hadha fihi an-nahyu 'an at-tafarruq fi ad-din, hii ni makatazo ya kufarikisha katika dini. Innal ladhina farraqu dinahum wa kanu shi'a ay ahzaban wa jamaat, wale wanaofarikisha katika dini yao Wakawa ni ahzab wa jamaat, vikundi vikundi vingi. Hadha dhammun wa tahdhir, hii ni kashfa na ni tahadhari, watu wasifarikishe katika dini. Falmuslimuna jamaatun wahida wa hizbun wahid, Waislamu ni kundi moja na ni hizbu moja. Hum hizbullah wa jundullah, Waislamu ni hizbullah, kundi la Allah na ni jundullah. Fala yanqasimuna ila ahzabin wa jamaat, Waislamu wasigawanyike kwenye vikundi vikundi. Wa kullun yad'u ila hizbihi au ila jamaatihi, kila mmoja alilingania kwenye kikundi chake au jamaa yake. Wayudhallilu al-akharina, na wanawatia katika upotevu wengine. Wayantakisu al-akharin, na wanawafanyia upungufu wengine. Hadha la yajuzu baina almuslimin, hili halijuzu baina ya Waislamu. Hadha min umuri aljahiliya, hii ni katika mambo ya kijahilia. Tafahamu, eh? Hii ni katika mambo ya kijahilia. Waislamu wanatakiwa wawe kitu kimoja, aqida moja, manhaji moja, ibada hizi hizi alizozifundisha Mtume sallam. Hivi ndivyo Waislamu wanavyotakiwa. Aya nyingi sana Allah subhanahu wa ta'ala anakataza jambo hili la kufarikiana. Yaqul hadha min umuri aljahiliya, hii kufarikiana ni katika mambo ya kijahilia. Almuslimuna yadun wahida wa jama'atun wahida wa hizbun wahid, Waislamu ni mkono mmoja na ni kundi moja na ni hizbu moja. Wa idha ikhtalafu yarji'una ila alkitabi was sunna, wakikhtalifiana wakitofautiana katika jambo wanarejea kwenye Qur'ani na hadithi, halafu wanapata hukumu, wanarudi pale pale katika kuwa kundi moja. Kukhtalifiana kupo, kutofautiana katika rai kupo, lakini si kufarikiana. Kuna ikhtilaf na furqa. Ikhtilaf ipo, watu wanafarikiana. Masahaba walikhtalifiana katika masail, lakini hawakufarikiana. Linalokatazwa ni tafarruq, kufarikiana, sio ikhtilaf. Shafahamu? Ikhtilafu inatokea sababu akili za watu haziko sawa, kila mmoja anaona nasi hii maana yake ni hii, inatokea ikhtilafu. Lakini tafarruq ndiyo iliyokatazwa, watu wasifarikiane, wakawa wengine wako hivi, wengine wako hivi, wengine wasoma maulidi, wengine burda, wengine hivi. Shafahamu? Wameyatoa wapi maulidi? Asli ya dini hakuna mambo hayo. Asli ya dini imekuja na nani? Si ni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Asli ya dini imeletwa na Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sasa haya mambo haya yametoka wapi? Sasa hawa ndio walioleta furqa hawa. Hawa watu wa bid'a ndio chanzo cha mfarakano baina ya Waislamu, lakini asli ya dini ni moja. Hakuna maulidi, hakuna burda, hakuna zefe, hakuna lolote. Ndio asli ya dini. Sasa hawa mubtadia walipoleta mambo haya, tayari sasa mfarakano baina ya Waislamu, hawa wapinga, hawa wakataa, hawa hivi. Lakini asli ya dini hakuna vitu hivi vya bid'a. Masahaba wamefanya bid'a gani wakati wa Mtume? Kulikuwa na sahabi kafanya bid'a? La, hakuna. Sasa hii ndiyo asli ya dini, kwamba hakuna bid'a yoyote. Watu walikuwa kitu kimoja, masahaba kundi moja, sunna tu moja kwa moja, tauhid sunna. Watu wanamfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam peke yake, mtu hasubutu kufanya bid'a. Imeendelea hivi wakati wa tabi'in, atba'u tabi'in. Baada ya karne ya 4 sasa masahaba wa salafu saleh wote wamekwisha, yakaanza mambo ya bid'a. Sasa haya mambo ya maulidi yameanza baada ya salafu wote kumalizika, wakaja sasa watu wa bid'a, wakaja Ubaidiyun, wakatia mambo haya. Ubaidiyun ni katika mashia, kama mashia watukana salaf, watukana dini, vile vile mashia Ubaidiyun, akida zao na itikadi zao, wakaanzisha maulidi na bid'a, sasa ndiyo zikaendelea. Lakini wakati wa salafu salih, alqurunu thalatha almufaddala ma fi bid'a, karne tatu zile as-sahaba wattabi'un wa atba'u tabi'in, hakukuwa na bid'a hizi. Al-Khawarij Mwisho mwisho wa karne ya masahaba imekuja bid'a hii ya makhawarij, imekuja bid'a ya Qadaria mwisho mwisho wa masahaba. Bid'a hizi za itikadi za kikhawarij si bid'a za kusoma maulidi, la. Unaona, bid'a za itikadi za kikhawarij ni bid'a pia hizi. Sasa bid'a hizi za kikhawarij, naam, zilikuwepo mwisho mwisho wa ahadi sahaba, wakati wa Ali ibn Abi Talib wakaanza hao makhawarij. Lakini si bid'a za maulidi, la, hakukuwa na bid'a ya maulidi wala burda wala ihda asharia wala zefe. Kwa hiyo asli ya dini ilikuwa ni hii tauhid na sunna. Nani wameleta farqa hii? Hawa watu wa bid'a. Lakini kana nnasu ummatan wahida, watu ilikuwa ni umma mmoja. Sunna, watu wanafanya sunna, ibada hizi za Mtume. Wamekuja watu wa bid'a sasa wamefarikisha ibada hizi alizofundisha Mtume pia hawazifanyi, sunna hizi za Mtume pia hawazifanyi tena watu wa bid'a. Watu wa bid'a wana ndevu? Hawana ndevu, hawataki sunna hii. Haya, shona. Sasa hizi ibada ambazo kazifundisha Mtume watu ni ibada za wajiba, wao hawazitaki. Mfarakano wameanzisha kina nani? Hawa si watu wa sunna. Watu wa sunna hawakuleta furqa kabisa. Furqa gani? Watu wakati wanafundisha aqida ya Mtume, manhaji ya Mtume, ibada za Mtume. Sasa itakuwaje watu wa sunna kwamba ndio wameleta furqa baina ya Waislamu? Ni warongo wanaosema hivyo. Walioleta furqa ni hawa watu wa bid'a, si watu wa sunna kabisa. Sawa sawa. Idhan qala ash-Sheikh hafidhahullah, hadha min umuri aljahiliya, kufarikishana hapa, furqa hii ni katika mambo ya kijahilia. Almuslimuna yadun wahida wa jama'atun wahida wa hizbun wahid, wa idha ikhtalafu yarji'una ila alkitabi was sunna. Qala ta'ala fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allahi war rasul in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir dhalika khairun wa ahsanu ta'wila. Mkiteta, mkikhtalifiana katika jambo, lirudisheni kwa Allah na Mtume. Kulirudisha kwa Allah ni vipi? Kulirudisha katika kitabu cha Allah. Kulirudisha kwa Mtume ni vipi? Kulirudisha kwa Mtume wakati wa uhai wake, na kwa sunna hadithi wakati wa kufa kwake, mkiwa mnamwamini Allah na siku ya mwisho. Sasa tumekhtalifiana katika mambo ya maulidi, mambo ya bid'a, haturudini katika Qur'ani na Sunna. Mbona hawataki? Turudini katika Qur'ani na Sunna. Je, kuna dalili katika Qur'ani na Sunna? Bali la, dalili ziko katika kinyume cha hayo mambo ya bid'a. Man amila amalan laysa alayhi amruna fahuwa rad. Man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fahuwa rad. Mwenye kuzusha katika dini yetu hii jambo ambalo halimo, jambo hilo linakataliwa, linarudishwa. Ukiwaambia hivyo mubtadi wakwambia hii si dalili ya kukataa bid'a. Ni dalili ya nini kama si kukataa bid'a? Eti hii si dalili ya bid'a hii. Man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fahuwa rad. Wakwambia hii si dalili ya kwamba maulidi hayafai. Eti wataka nasi ya maulidi kwamba man ahdatha fi amrina hadha maulidan. Allahu musta'an. Wao wana mujadala wa batili hao. Mujadala wao ni wa batili hao watu wa bid'a. Eti mpaka itajwe maulidi katika hadithi, man ahdatha fi amrina hadha maulidan fahuwa rad. Hapo ndio watakubali kumbe maulidi bid'a. Lakini fi amrina ma laysa minhu hawakubali watu wa bid'a. Eti hii si dalili ya kwamba bid'a ni haramu imekatazwa, mpaka itajwe maulidan, burda. Sasa kwani ilikuwa hapo hiyo burda mpaka itajwe? Burda imezushwa ni bid'a, itatajwa vipi sasa? Kwa hiyo hawataki kurudi katika Qur'ani na Sunna, bali wanatoa istidlali za kubabia babia, za kujibandika bandika.
Eti aya ya Allah ya Suratul Ahzab, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabii ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima, kwamba maulidi yao. Maulidi vipi sasa hiyo? Wakwamba hiyo dalili ya maulidi hiyo. Subhanallah, dalili ya maulidi iko wapi hapo? Dalili ya salatu ala nabii hii ni salatu ala nabii ni ibada. Sasa hapo wakwambia hiyo ni dalili ya maulidi. Maulidi iko wapi? Maulidi na salatu ala nabii si tofauti, baina samai wal ardh. Sasa wana zile dalili za kuchovya chovya zile, si dalili yani, si dalili za madai madai tu. Qul bifadlillahi wa birahmatihi fabidhalika falyafrahu, eti maulidi hiyo. La haula wala quwwata illa billah. Sasa masahaba hawakujua tafsiri hiyo ya maulidi, mmekuja jua nyinyi watu wa bid'a. Ibn Abbas Bahar hakujua tafsiri hiyo, mmekuja kujua nyinyi. Kina Ibn Kathiri wote hawa, kina Tabari, kina Al-Qurtubi, kina Sa'di hawakujua tafsiri hiyo, mwajua nyinyi watu wa bid'a. Warongo hawa bwana. La haula wala quwwata. Falwajibu ala almuslimin an yakunu jama'atan wahida wa hizban wahida. Wajibu kwa Waislamu ni kuwa kundi moja na hizbu moja. Wa idha ikhtalafu yatahakamuna ila kitabillah wa sunnati rasulihi sallallahu alaihi wasallam. Wakikhtalifiana wanahukumiana kwenye kitabu cha Allah na sunna za mtume wake sallallahu alaihi wasallam. Fala yaqulu kullu wahidin minhum nabqa ala ma nahnu alayhi wala narji'u amma nahnu alayhi. Hadha min umuri aljahiliya. Asiseme kila mmoja katika wao sisi tutabakia katika hii hali tulionayo, wala narji'u amma nahnu alayhi, hatuachi haya tulionayo. Hii ni katika mambo ya kijahilia. Mkiambiwa dalili hii ndiyo haki, msema sisi hatuachi haya. Sasa hii ni katika umuri aljahilia. Mtu akijua haki anatakiwa afuate haki, asifanye kibri cha kukataa haki. Ni hatari mtu kufanya kibri na haki, ni hatari sana. Kwa hiyo hawa kwa kweli ni kibri tu sasa hivi kilichobaki. Wanajua haki lakini ni kibri tu kilichobaki. Mambo hayakufanywa na salafu wote, hata al-aimma al-arba'a wanaodai kwamba Imam Shafi akataza pia Imam Shafi bid'a, mbona hamumfuati? Sasa imebaki ni hii kwamba nabqa ala ma nahnu alayhi wala narji'u amma nahnu alayhi. Haya ni mambo ya kijahilia sasa. Wa qawluhu ta'ala lasta minhum fi shay, ay hadhihi baraa, wewe usiwajali kwa lolote, hii ni baraa. Barra Allahu rasulahu sallallahu alaihi wasallam min alladhina farraqu dinahu. Allah azza wa jalla anamtakasa na kumwepusha mtume wake na hao waliofarikisha dini yao. Wakanu shia, yani jamaat, wakawa makundi makundi. Faljamaatu jamaatun wahida la inqisama wala tafarruqa. Waislamu ni kundi moja, hakuna kugawanyika wala kufarikiana. Wanizau walkhilafu sayahsul, khilafu inapatikana, naam, walakin yuhsamu, khilafu inavunjwa bitahakumi ila kitabillah, kwa kuhukumiana kwenye kitabu cha Allah wa sunnati rasulihi sallallahu alayhi wasallam, na sunna za mtume wake sallallahu alayhi wasallam. Faman kana maahu sawabu rajana ilayhi, ambaye iko pamoja naye usawa tunarudi kwake. Waman kana ala khata'in yurja'u an khataihi au yarji'u an khataihi, ambaye yuko katika makosa awache makosa yake. Wala yataassabu lira'yihi au hizbihi au jamaatihi, asiwe na upendeleo wa rai yake au kikundi chake. Hadha sha'nul muslimin, hili ndio jambo la Waislamu. Mtu akikosea Akiambiwa hii ni makosa, hii ni sawa, awache makosa afuate sawa. Lakini kutaasab, taasub laysa min shimati au min sha'ni almuslimin. Waislamu hawana taasub. وقال ابن عباس رضي الله عنهما في قوله تعالى يوم تبيض وجوه وتسود وجوه. Ibn Abbas turjumanu al-Quran radiyallahu anhuma katika aya hii yaqul tabyaddu wujuhu ahli sunnati wal-i'tilaf. Yawma tabyaddu wujuh, siku zitakapokuwa nyeupe nyuso. Ibn Abbas kafasiri tabyaddu wujuhu ahli sunnati wal-i'tilaf, siku ambayo zitakuwa nyeupe nyuso za watu wa sunna na kuungana. Wataswaddu wujuh, qala wataswaddu wujuhu ahli albid'i wal-ikhtilaf, zitakuwa nyeusi nyuso za ahlul bid'a, watu wa uzushi na watu wa ikhtilaf, kutofautiana. Tafsiri ya Ibn Abbas radiyallahu anhuma. يقول شيخ الفوزان هذه الآية بعد قوله تعالى يا أيها الذين آمنوا إن تطيعوا فريقا من الذين أوتوا الكتاب يردوكم بعد إيمانكم كافرين وكيف تكفرون وأنتم تتلى عليكم آيات الله وفيكم رسوله ومن يعتصم بالله فقد هدي إلى صراط مستقيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. ثم قال تعالى واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. قال حبل الله هو Quran والإسلام. حبل الله kamba ya Allah ni Qur'ani na Uislamu. Shikamaneni na kamba ya Allah nyote, yani Uislamu na Qur'ani. Warasuli sallallahu alaihi wasallam. Wala tafarraqu ay ila jamaat wa ahzab, msifarikiane mkawa makundi makundi mengi. Shafahamu makundi mengi, si jamaatu gani? Jamaatul jihad, jamaatu tabligh, jamaatu ansari sunna, jamaatu kadha. Yote hii ni mambo ya bid'a. Idhan naha ani tafarruq, Allah anakataza kufarikiana. Thumma qala ta'ala wadhkuru ni'mata Allahi alaykum idh kuntum a'da'an fa'alafa bayna qulubikum fa'asbahtum bini'matihi ikhwana wa kuntum ala shafa hufratin minan nar fa'anqadhakum minha kadhalika yubayyinu Allahu lakum ayatihi la'allakum tahtadun ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر وأولئك هم المفلحون ولا تكونوا كالذين تفرقوا. قال نهى عن التفرق في أول الآيات, amekataza kufarikiana katika mwanzo wa aya, halafu huku mwisho pia akarudia tena nahi, wala takunu kalladhina tafarraqu wakhtalafu, msiwe kama wale waliofarikiana. Wakhtalafu min ba'di ma ja'ahum albayinat. Thumma qala wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu. Thumma naha 'anit tashabbuhi bil umami as-sabiqa alladhina tafarraqu fi dinihim, kisha Allah akakataza kujifananisha na umma zilizopita ambao walifarikiana katika dini yao. Faqala wala takunu kalladhina tafarraqu wakhtalafu min ba'di ma ja'ahumul bayinat. Ikhtalafu watafarraqu, walikhtalifiana wakafarikiana. Wa indahumul wahyul munazzal, na wakati wana wahi unaoteremshwa, walam yatahakamu ilayhi, hawakuhukumiana kwenye huu wahi. Bal kullun yataasabu liraihi, kila mmoja akawa anapendelea rai yake. Wa ulaika lahum adhabun adhim, hao wana adhabu kubwa.
Man hum alladhina ikhtalafu watafarraqu wataraku ma anzala Allah, wale waliohtalifiana wakafarikiana wakawacha haya aliyoteremsha Allah. Lam yarji'u lihasmi alkhilafi ila kitabillah, hawakurejea kuvunja khilafu yao kwenye kitabu cha Allah, hawakurejea kwenye kitabu cha Allah wa sunnati rasulihi sallallahu alaihi wasallam, bal kullun baqiya ala madhhabihi, kila mmoja alibakia katika madhehebu yake. Wataraku alkitaba almunazzal, wakawacha hii Qur'ani iliyoteremshwa. Waktafau bimanahijihim, wakatoshelezeka na manahiji zao na wa madhahibihim, wale watu waliopita na madhehebu zao, wa aqwalihim, na kauli zao. Wa ulaika lahum adhabun adhim, hao wana adhabu kubwa. Yauma tabyaddu wujuhun wa taswaddu wujuh. Qala Ibn Abbas radiyallahu anhuma, tabyaddu wujuhu ahli sunnati wal jamaa wa taswaddu wujuhu ahli alfurqati wal ikhtilaf, zitakuwa nyeupe nyuso za ahlu sunnati wal jamaa na zitakuwa nyeusi nyuso za watu wa furqa, kufarikiana na ikhtilaf. Hadha maaluhum yawm alqiyama, haya ndiyo marejeo yao siku ya Kiyama. Falladhina yabqauna ala ikhtilafihim, wale wanaobakia katika ikhtilafu zao, wayataasabuna liaraihim, na wanataasub na upendeleo wa rai zao. Taswaddu wujuhuhum yawma alqiyama, nyuso zao zitakuwa nyeusi siku ya Kiyama. Walladhina ijtamau ala alhaqi, na wale waliowafikiana wakapatana katika haki, wakawa pamoja katika haki. Wahazamu nizaahum bidalil, wakavunja ikhtilafu zao kwa dalili. Haulai tabyaddu wujuhum yauma alqiyama, hawa zitakuwa nyeupe nyuso zao siku ya Kiyama kwa vile wamewafikiana juu ya haki. Ja'alana Allahu wa iyyakum min ahli sunnati wal jamaa. Wallahu a'lam.